Binafsi nimewasaidia watu zaidi ya 100 mpaka sasa hivi kupona tatizo la bawasiri, wanaume kwa wanawake. Nitakachofanya katika video hii nitashare na wewe uzoefu wa nini hasa huwa nakifanya kuwasaidia watu kupona tatizo la bawasiri, kiasi kwamba kama na wewe ni mhanga unahangaika kupata suluhisho la tatizo la bawasiri, basi video hii itakusaidia sana. Okay? Nimeweka katika hatua tatu. Hatua ya kwanza kabisa, kama una changamoto ya bawasiri unatakiwa kutambua chanzo cha tatizo. Usipotambua chanzo cha tatizo huwezi kupona, na kitu kikubwa kinachofanya Watanzania wahangaike kupona tatizo la bawasiri ni kutotaka kushughulika na chanzo. Wanataka kurukia hatua ya mwisho kabisa ya dawa, matibabu, lakini hawataki kushughulika na chanzo. Hilo ni kosa kabisa. Kwa uzoefu na watu ambao nimeshughulika nao, mara zote mkiruka chanzo alafu mnakuja kudiscuss dawa, dawa huwa zinafeli. Na kimsingi wewe unaweza kuwa ni shahidi, watu wanatumia dawa kila siku na hawaponi. Okay? Sio kwamba mara zote dawa zenyewe zinakuwa ni fake au sio za kweli. No, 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 no. Unaweza ukatumia dawa ambayo ni ya kweli ilimsaidia mtu mwingine, lakini wewe isikusaidie kwa sababu tu umeruka chanzo. Okay? Kwa hiyo unatakiwa kutambua chanzo. Kwa uzoefu nimeorodhesha hapa vyanzo kama vinne. Kimsingi tatizo la bawasiri ni tatizo ambapo kunakuwa kuna shinikizo, pressure iliyopitiliza kwenye vimishipa vya damu vilivyopo kwenye mfuko wa haja, okay? Kwenye rectum, rectal area, kwenye utumbo mpana. Labda nijaribu kuchora hapa. Sasa unapopata choo huwa kuna hii pochi ya choo hapa, kiufundi inaitwa rectum. Okay? Sasa kinachotokea kama kuna kuwa na sababu yoyote ya kwamba kuna kuwa na ongezeko la pressure hapa, hivi vimishipa vya damu vilivyopo kwenye hili eneo hapa vinaanza kuchungulia nje, kwa sababu vinasukumwa na hiyo pressure, vinaanza kuchungulia nje, ndio mtu anajikuta amepata tatizo la bawasiri. Sasa yapo mambo kadhaa yanayoweza kusababisha ongezeko hilo la pressure kwenye rectum, kwenye pochi ya choo. Sawa? Jambo la kwanza kabisa, asilimia zaidi ya 60 ya watu wenye tatizo la bawasiri wanaanza hapa. Tatizo linaanzia kwenye constipation, ukosefu wa choo au kupata choo kigumu sana. Na hilo liko wazi kwamba constipation itaongeza pressure pale, kwa sababu utajikamua wakati umeenda haja, na kwa hiyo pressure itaongezeka hapa, ndio maana vimishipa vya damu vitachungulia nje. Okay? Sasa kuna mambo kadhaa yanayoweza kumleta mtu kwenye constipation. Okay? Jambo la kwanza ni upungufu wa acid, hydrochloric acid. Chakula tunachokula ili kimeng'enywe vizuri tumboni kinahitaji tuzalishe kiwango kizuri cha acid. Kama mtu ana upungufu wa hydrochloric acid hawezi kumeng'enya vizuri chakula, na watu wengi hawafahamu kwamba kimsingi tunapozungumzia choo ni hatua ya mwisho, ni process ya mwisho kabisa ya chakula kutokea huko ulipokula mdomoni, kimeingia kwenye esophagus, kimeingia tumboni, mmeng'enyo umeanza, utumbo mdogo, mmeng'enyo umeendelea mpaka unakipata kwenye utumbo mpana. Sawa. Sasa kukiwa kuna disturbance yoyote kwenye hatua za juu za hii njia, kuanzia mdomoni mpaka kwenye njia ya haja kubwa, yani hilo ni kama bomba. Kwa hiyo chakula ili ukipate huku kama choo, kinatakiwa hatua zote zilizopitia huko juu ziwe vizuri, na hatua mojawapo ni kuvunjwa vunjwa na acid. Na kwa hiyo kama uzalishi kiwango kizuri cha acid, maanake chakula hakivunjwi inavyotakiwa, hususan protein. Vyakula vyote vya protein tunavyokula, nyama, samaki, vinahitaji kiwango kizuri sana cha acid. Sasa na watu wengi, hata watu wanaolalamika vidonda vya tumbo, matatizo ya gastric reflux, huwa wanafikiri wana kiwango kikubwa sana cha asidi. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi kiungulia. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi tumbo linauma, sijui wasipokula muda mrefu. Lakini mara nyingi huwa ni dalili za upungufu wa asidi na sio wingi wa asidi. Kinachofanya mtu ahisi kuchomwa kwenye tumbo lake sio wingi wa asidi, ni ukuta wa tumbo lake kutokuwa na ulinzi unaotakiwa. Tumbo la mwanadamu, okay, lina ukuta ambao unalinda hapa, unalinda vizuri. Sasa ukiwa ukuta hauko vizuri, ukuta wa ulinzi hauko vizuri, hata kama mtu anazalisha kiwango cha asidi kiasi gani, atahisi anaungua tumboni. Kwa hiyo watu mara nyingi anaanza kutumia antacids, anakwambia mimi nina asidi nyingi. I can tell you, ni kwa nadra sana Kwamba mtu anaweza kuwa na asidi nyingi. Majority of people, zaidi ya asilimia 90 ya watu kwa ujumla, kati ya watu 10, watu 9 wana upungufu wa hydrochloric acid, watu wenye matatizo ya tumbo. Na kwa hiyo kama mtu ana upungufu wa hydrochloric acid inaathiri mmeng'enyo. Okay? Swala lingine linaweza kumleta mtu kwenye constipation ni upungufu wa nyongo. Kitaalam ni bile, Kiingereza nafikiri ni bile, okay? Sasa nyongo ni muhimu sana, ni kemikali ya muhimu sana kwa ajili ya kumeng'enya vyakula vya mafuta. Yaani kama unatumia vyakula vyote vya protini za wanyama zina mafuta, nyama hizo, samaki zina mafuta, lakini kama unatumia maziwa, kama unatumia mayai hayo yana mafuta, kama unatumia parachichi na mafuta, karanga kwa jamii zake zote, ili vimeng'enywe vizuri vinahitaji nyongo ambayo inazalishwa kwenye ini na kuhifadhiwa kwenye kibofu nyongo, gallbladder. Okay? Kama unakuwa na upungufu wa nyongo inakuleta kwenye constipation kwa sababu vyakula vya fati unavyotumia havimeng'enywi vile inavyotakiwa. Unaona eh? Na sababu nyingine inaweza kumleta mtu kwenye constipation ni imbalance kwenye bakteria alionao tumboni. Yaani mtu hana msawazo mzuri wa bakteria kwenye mfumo wake wa chakula. Mara nyingi hapa factors zinazoweza kumfanya mtu asiwe na msawazo mzuri wa bakteria ni kama mtu ni mtumiaji mzuri sana wa antibiotics. Akiumwa kidogo antibiotics, umeumwa kidogo antibiotics, zinaitwa antibiotics, maana yake ni antibacteria. Kwa hiyo zinaathiri balance nzuri ya bakteria, ambao bakteria ndo wanahusika na mchakato wa mwisho kabisa wa uvunjwaji wa chakula. Kwa kama mtu anakuwa na imbalance ya bakteria atapata matatizo ya kukosa choo, kwa sababu mchango wa bakteria katika kuvunjavunja hicho chakula kama stage ya mwisho kabisa haupo. Okay? Kingine kinachowaleta watu kwenye constipation ni nyuzinyuzi. Ukosefu wa nyuzinyuzi, sio nyuzinyuzi, ukosefu wa nyuzinyuzi. Sana hapa ni mboga za majani. Okay? Mboga za majani. Kama mtu sio mtumiaji mzuri wa mboga za majani, mboga za majani ndo zinafanya mwendo mzuri wa chakula wa mabaki ya chakula kwenye utumbo mpana. Ili usafiri haya mabaki ya chakula yasafiri vizuri kwenye utumbo mpana yanahitaji nyuzi nyuzi. Okay? Lakini jambo lingine linaloleta watu kwenye ukosefu wa choo au choo kigumu ni kutotumia maji ya kutosha, maji ya kunywa. Yes. Kuna mambo mawili yanayochangia mwendo huru wa mabaki ya chakula kwenye utumbo mpana. Cha kwanza ni nyuzinyuzi na cha pili ni maji. Kazi kubwa ya utumbo mpana ni kufyonza maji. Kama utumii maji ya kutosha, utumbo mpana unafyonza maji kupita kiasi, na kwa hiyo kwa sababu si una maji, kwa hiyo utumbo mpana unafyonza maji kupita kiasi kuyabakiza hayo maji mwilini kwa sababu hujatumia maji, na matokeo yake choo kinabaki kigumu sana, unapata constipation, na constipation inatengeneza hiyo pressure, baadaye unakuja kupata bawasiri. Kama mtu atumia angalau maji lita 2 kwa siku, anajiweka mwenyewe kwenye tatizo. Kila siku mtu mzima anapaswa kutumia angalau maji lita 2. Sababu nyingine inayoleta watu kwenye tatizo la constipation ni ukosefu wa mazoezi. Yes, na hususan kama mtu anafanya kazi ambazo ni sedentary, anakaa sana, au dereva na vitu kama hivyo, na hana kiasi cha mazoezi yoyote yale ambayo mwendo wa mabaki ya chakula kwenye utumbo mpana unataka movement. Kama wewe sio mtu unaye move, kama una sehemu ya mazoezi kwenye ratiba zako, basi unakuwa kwenye hatari ya kupata matatizo ya choo. Na hii kwa uzoefu wa kesi ninazozisikiliza kila siku, zaidi ya asilimia 50 ya watu wenye tatizo la bawasiri linaanza na choo kigumu. Wengine ikishifika kwenye stage za mwisho huko bawasiri imeshakaa nje, imekaa miezi kadhaa pale, wengine zaidi ya mwaka, anaweza akawa hapati tena choo kigumu, anapata choo laini. Lakini nazungumzia mwanzo wakati inaanza. History mara nyingi na kuonyesha kwamba mtu alikuwa anapata choo baada ya siku 3, wengine siku 5. Sasa ndo baadaye inamleta mtu kwenye tatizo la bawasiri. So hicho ni chanzo cha kwanza, ukosefu wa choo. Yote haya nimesema vyanzo vyote hivi vinatengeneza pressure, vinatengeneza shinikizo kwenye pochi ya choo hapa, na ndo vimishipa vya damu vinaanza kuchungulia nje. Okay? Jambo la pili ni aina ya kazi ambayo mtu anafanya. Nimegusia hapa kwenye mazoezi. Kwa mfano kazi kama za udereva au kazi yoyote ambayo inahusisha mtu kukaa sana, secretary, whatever, kazi kama hizo ambazo mtu tu anakuwa amekaa muda mrefu. Kukaa kule muda mrefu kunaongeza rectal pressure, tunasema shinikizo kwenye Sehemu ya uvungu hapo iliyopo kwenye ya, nikisema hivyo sehemu ya uvungu ya mwili nafikiri inakuwa imeeleweka. Okay? Inaongezeka hiyo pressure hapo, na kwa hiyo mwisho wa siku unatengeneza uwezekano wa kupata bawasiri kirahisi. Wengi ndio maana wanapata vitu wengine kwenye masuala ya kazi ni madereva, secretary, na hususan kama hawana mazoezi. Okay, unaweza ukafanya kazi kama hiyo, lakini ukiwa na kiasi cha mazoezi kila siku basi inakusaidia kupunguza yale madhara ya ukaaji wa muda mrefu. Okay? Lakini kwenye kazi pia jambo lingine ni watu wanaonyanyua vitu vizito. Bodybuilders kwa mfano, wengi wanapata matatizo ya bawasiri kwa sababu hiyo hiyo wanaongeza pressure kwenye rectal area. Kesi zingine za watu wanaopata bawasiri huwa ni za wajawazito, hususan wale ambao unakuta mimba ilikuwa kubwa sana, mtoto alikuwa mkubwa sana, au wengine mapacha. Kwa kesi nakupa uzoefu kwa kesi ambazo mimi nimewahi kuzisikia na kushughulika nazo. Wengine ni mapacha, kwa hiyo anaweza kapata. Uzuri kwa kesi ya ujauzito kama hizi haihusiani na choo kigumu na aina ya kazi, kwa kesi za ujauzito ndio bawasiri rahisi kuzirudisha, kwa sababu huyu anakuwa hana madhara mengine yoyote yaliyotokea kwake isipokuwa ni ule ujauzito tu umeongeza intra abdominal pressure, kitaalamu inasemwa ile shinikizo la ndani ya tumbo. Okay, linakuwa limeongezeka na kwa hiyo ndio maana anapata bawasiri. Hii ni rahisi zaidi kurekebisha ambao wanapata ujauzito hata kama iko nje ni rahisi zaidi kurekebisha, tofauti na ambao vimeingiliana vitu vingi hapa, ambao lifestyle inahusika, kiwango cha acids hapo, nyongo, kujua ni mambo ya kitaalamu zaidi ambayo yanahitaji taaluma kuyangamua mpaka mtu aweze kupata kupona, lakini kama ni ujauzito inapona kwa urahisi zaidi. Fakta nyingine inayoongeza pressure kwenye sehemu ya njia ya haja ni uzito mkubwa. Kama mtu hana uzito wake wa kiafya, inatengeneza uwezekano mkubwa yeye kupata bawasiri. Kirahisi tunasema ukichukua urefu wako katika sentimita ukitoa kwa 100, lile jibu unaolipata ndio makadirio ya kilo zako za kiafya. Yaani kwa mfano mimi na urefu wa sentimita 170, kwa hiyo nikitoa kwa 100 napata 70. 70 kwa makadirio ndio kilo za kiafya ambazo napaswa kuwa nazo. Kama una uzito wa namna hii, hiyo ni factor hatarishi, ni risk factor ya kukufanya uwe na tatizo la bawasiri. Sasa hili ndio jambo la kwanza nakupa kutoka kwenye uzoefu. Ukikiruka chanzo, ukikimbia hapa, ukakimbizana, maana ndo kasumba ya Watanzania. Watanzania wengi wanapenda kutibiwa kwa ndumba. Yaani kwa ndumba namaanisha okay, na bawasiri. Dawa ya bawasiri ni nini? Sasa mimi nitakupa uzoefu, nitakuja hapa kwenye hatua tatu hiyo ya dawa ambazo wengi mnazipenda. I can tell you, dawa ambayo unaweza kumpa mtu mmoja ikamsaidia, hiyo hiyo dawa inaweza isimsaidie mtu mwingine. And I have tried to do that. Nimejaribu kulifanya hilo. Okay? Na ndio maana wengi mwisho wa siku mnaanza kuona nini herbal medicine ni kama utapeli utapeli fulani hivi, kwa sababu ukimsikiliza huyu anasema ukitumia hii inatibu bawasiri. Ukisikiliza, naamini wewe ushasikiliza mpaka sasa hivi dawa nyingi tu. Na uzuri sasa hivi kuna ChatGPT, ukiuliza tu okay, unataka dawa labda za bawasiri, zitakuja tu dawa nyingi za asili. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kuruka chanzo, okay? Na dawa inaweza kumsaidia mtu mmoja, haimsaidii mtu mwingine, na ndio maana uzoefu unahitajika katika kushughulika na herbal medicine, kushughulika na dawa za asili, dawa za mizizi, dawa za mitishamba, okay? Jambo la kwanza, tambua kwanza chanzo na kwamia wapi au nilianzia wapi. Hata kama tatizo lako lina miezi kadhaa, lina miaka, nilianzianzia wapi? Jichunguze mwenyewe, nilianzianzia wapi? Alafu hapo, au ni kitu gani kati ya hivi nilivyozungumza hapa kimekliki kwako? Hapo ndo unatakiwa kuanza kufanyia kazi kabla ya kuzungumzia mambo mengine, okay? Jambo la pili, ukishatambua chanzo, hatua ya pili ya kutibu kabisa bawasiri ni kutambua stage ya bawasiri. Kitaalamu tunazirahisisha bawasiri, au at least mimi nazirahisisha bawasiri katika stage 4, sawa? Stage ya kwanza ni naita bawasiri ya ndani. Hii inakuwa haijawahi kutoka nje kabisa. Muhusika sana sana dalili kubwa ataiona hapa ni kutoka kuwa na choo mbichi, kuwa na damu mbichi kwenye choo. Ataona choo kina damu, okay? Haiwi nje na anawashwa kwenye njia ya haja hapa kwenye pochi ya choo, anahisi kama aingize kitu kujikuna. Hiyo ndio ya ndani, haijawahi kutoka nje hivyo. Na mara nyingi hamna maumivu kwenye stage hii kwa sababu asili inayouma ni ile ambayo imetoka nje. So Hiyo ni ya ndani. Unatakiwa utambue stage yako. Kwa nini? Kwa sababu matibabu yanategemea na stage uliyofikia. Hata hizi dawa ambazo wengi wanapenda kuambiwa dawa dawa dawa, wengi hawapati matokeo kwa sababu inategemea na stage yako. Okay? Ukishatambua chanzo, tambua stage yako. Stage ya pili ni ile ambayo inarudi yenyewe, inatoka nje lakini inarudi yenyewe. Kwa hiyo yenyewe inaishi ndani na nje. Iko ndani lakini mara nyingi inapoenda haja inatoka nje, lakini baada ya dakika 5 10 inajirejesha yenyewe. Na wengine inaweza ikachukua hata zaidi ya lisaa kurudi, lakini point ni kwamba inarudi yenyewe. Okay? Dalili zinaweza ni hizo hizo, choo inakuwa ina damu, lakini zaidi hapo ni kwamba inarudi yenyewe ndani pasipo kuifanya kitu chochote. Na stage ya tatu ni inarudi kwa support. Yaani ukiacha yenyewe hata baada ya lisaa haiwezi kurudi. Ila ukimanuva, wengine kwa kukaa, wengine anaweza akatumia mkono wake akamanuva, ukairudisha, ukaisupport kuirudisha, ndo inarudi. Sasa hii ni hatua ya tatu hii. Okay? Na hatua ya nne ni ile bawasiri ya nje. Ya nje sasa hairudi, yani yenyewe imekaa pale. Ndio hii inakuwa ina miezi kadhaa au ina zaidi ya mwaka iko pale, na ndo mara nyingi mtu akienda hospitali anaambiwa hii atufanyie operation, okay? Lakini ukweli ni kwamba asilimia zaidi ya 70 ya bawasiri zinazofanyiwa operation huwa zinarudi. Sio mimi ninasema hivyo, tafiti zinaonyesha hivyo, huwa zinarudi. Kwa hiyo huwa hata si shauri sana watu kufanyia operation, okay? Sasa kwa nini ni muhimu kutambua stage yako? Ni kwa sababu stage ya kwanza na ya pili, hii ambayo inakuwa ndani na hii ambayo inarudi yenyewe, kwa uzoefu wangu mimi, mara nyingi mtu akirekebisha tu lifestyle hapa huwa anapona. Yaani stage ya kwanza na ya pili, hii ya ndani na hii inayorudi yenyewe. Kama mtu akielewa vizuri chanzo chake hapa, akaimplement haya mambo yote, na ndio tunachofundisha kwenye program, akafanyia kazi lishe yake ina nyuzi nyuzi za kutosha, akawa anakula chakula kizima badala ya chakula kilichokobolewa, badala ya kula mchele mweupe akawa anatumia mchele mzima, badala ya kutumia unga mweupe akawa anatumia dona, akawa akahamia kwenye mboga mboga, akatumia matunda badala ya kutumia majuisi, akafanyia kazi hayo mambo yote vizuri, akaanza kufanya mazoezi kama afanye mazoezi, kama hususan kama anafanya kazi hatarishi kama nilivyotaja, yani kama ana uzito mkubwa akarekebisha uzito. Yani hii stage ya kwanza na ya pili, just lifestyle changes peke yake. Ukifanya mabadiliko ya lifestyle huwa inatosha kurekebisha tatizo. Okay? Na ndio maana ni muhimu kufahamu. Lakini kwa stage ya tatu na ya nne inayorudi kwa support na ile ambayo iko nje moja kwa moja, inahitaji kwanza lifestyle ambayo kwenye program mtu tunamfundisha, lakini mbili ndio inahitaji supporters ya dawa mbalimbali. Sasa mara nyingi nikizungumzia tatizo la bawasiri watu na sasa dokta tuambie dawa, na mara nyingi siko interested kuzungumzia. Hatua ya kwanza nimesema tambua chanzo, hatua ya pili tambua stage, hatua ya tatu tafuta ushauri. Tafuta ushauri, tena sio tu ushauri, ushauri wenye uzoefu. Okay? Ushauri wenye uzoefu. Nitakwambia hapa kwa nini utafute ushauri wenye uzoefu. Mimi katika kesi zote za bawasiri ambazo nimewahi kutibu, sawa? Kuna watu watano naweza nikawapa unga wa mbegu za ubuyu wakapona. Yaani wakapona completely, wakapona, bawasiri ikarudi safi kabisa. Kuna mwingine nikampa huo huo unga wa mbegu za ubuyu na hawaponi. Au mwingine inapungua. Nakwambia ya imepungua sasa hivi, ayumi sana, lakini haponi. Inabidi tuende kwenye dawa nyingine. Labda kitu tu ambacho mara nyingi herbalist hawakwambii, sawa? Watu wa tiba za asili mara nyingi hawakwambii ni kwamba hata sisi wenyewe huwa tunafanya majaribio. Yaani herbals zinataka majaribio, mizizi, dawa zinataka majaribio. Na ndio maana kukupa ushahidi wa hilo, utaona mtu anakwambia ukichukua mdalasini ukichanganya na hiki na kile inakuwa dawa ya bawasiri, si ndio? Lakini wewe unaweza kukuta ushawahi kuijaribu hiyo dawa na ukupona. Sio kwamba inafanya mdalasini, I mean, sio mdalasini, nimekosea, ni manjano nilichokuwa nazungumzia. Sio kwamba inafanya manjano isiwe dawa ya manjano, kweli ni anti-inflammatory na kweli inaweza kumsaidia mtu mwenye bawasiri. Lakini point ni kwamba je, upo kwenye stage gani hapo? Lakini pia uzoefu unahitajika. Yaani mwisho wa siku, kwa nini mimi huwa siko interested kuambia watu dawa ya hii, dawa ya hii, dawa ya hii? Ni kwa sababu mwisho wa siku unachokihitaji Sio orodha ya dawa. Orodha ya dawa ukiingia Google, ukiingia kwenye ChatGPT sasa hivi unaweza kuipata. Kinachohitajika ni ushauri wenye uzoefu ndani yake. Yani like, okay, so nafahamu nishapata kesi zaidi ya 8 za madereva, na nilipowapa labda majani ya mpera, nilipoambia watumie majani ya mpera, wao ndo walipata matokeo mazuri, lakini hayo hayo majani ya mpera nilipompa mtu mwingine hayakumsaidia. So huo uzoefu unanifanya nielewe, aha, kama namsikiliza mtu ambaye ni dereva, okay, kama watu 8 niliwapa majani ya mpera ambao ni madereva na walipona, basi huyu dereva pengine nikimpa hii itamsaidia. Na nikwambie tu ukweli, kuna kesi ambazo unatumia dawa zaidi ya moja. Yaani unaanza unampa mtu dawa moja, anaitumia, anakwambia imepungua, mwingine hata haipungui kabisa. Okay, baada ya siku 7 anaripoti haionekani hata kupungua. Mnabadilisha dawa. Sasa hicho ndio kitu ambacho herbalist wengi wenye pride, wenye kiburi ndani yao wanataka kuonekana ni mabingwa hawezi kukwambia. Okay? Swala sio mtishamba, swala ni uzoefu ulionao na huo mtishamba husika. Kwa hiyo dawa za bawasiri ziko nyingi, hata ukiuliza ChatGPT inaweza ikakwambia. Hata mimi mwenyewe kwa kesi ambazo nimekuwa nikizitibu natumia dawa nyingi, sio kwamba kuna dawa moja ambayo inaweza kumsaidia mtu kupona. Ndio maana kitu cha msingi, tambua chanzo, pata elimu ya chanzo, shughulikia chanzo, tambua stage yako ya bawasiri, tafuta ushauri wa kitaalamu na wenye uzoefu. Yaani mtu akutibu kutoka kwenye uzoefu inaweza ikakusaidia zaidi. Okay? Kama unahitaji mimi uzungumze na mimi, tuzungumze, labda tuone tatizo lako lilianzia wapi na unaweza ukalitibu vipi, niandikie ushauri kwenye WhatsApp yangu, andika ushauri. Tutazungumza, tuta arrange mazungumzo, nitazungumza na wewe. Vinginevyo, naamini hiki ambacho tumeshare hapa kimekusaidia. Usisahau kubonyeza subscribe ili usipitwe na somo lingine kama hili.